Mtazamaji, serikali na viongozi wa jamii kutoka eneo la Mlima Elgon itawapa wajane na wanawake njia mbadala za mapato ili kuepuka uuzaji wa pombe haramu. Na kulingana na takwimu kutoka kwa shirika la NACADA, asilimia 30 ya wanawake wanaishi kwenye hali ya umaskini inayowachochea kuuza pombe ili kudumisha familia. Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Aya, Kipsirok wako wapi?
Viongozi katika eneo hili wameanzisha juhudi za kubadilisha maisha ya wanawake wajane kwa kuwapa mifugo ili kuanzisha kilimo pamoja na shughuli zitakazowawezesha kuondoka kuuza pombe ili kudumisha familia zao. NACADA inasema kuwa kwa zaidi ya miaka 20, asilimia kubwa ya wanawake mijini na vijijini wanaongoza kwa kuuza pombe na pombe haramu ili kuendeleza familia zao.
Kama kuna mtu kwa sababu ya umaskini ambaye ameingia kwa mambo ya kutengeneza pombe, tuone njia ya kuweza kuwaondoa ili kwamba tuweze kuwa na future ambaye ni mzuri. Hiyo percentages ya 25 na 30% iko juu sana.
Hata hivyo, afisi ya mshauri wa rais imeanzisha shughuli kadhaa nchini kote zinazolenga wajane kwa kuwaleta pamoja kupitia vyama vya ushirika.
I think kuna ships ambazo zinapatiwa katika the 6 wards na tunasema lazima ikuwe merry-go-round. Leo kikundi ukipata sheep akizaa, turudishie ule mtoto. Turudishie ule mtoto ili tupatie kikundi ingi.
Katika ile program ya Mount Elgon Restoration Conservation and Livelihood Program, nimewaambia kwamba tutafanya kazi na watu wa forest. Hiyo pesa tutawaletea nyinyi, hasa nyinyi wajane.
Nafasi hizo za kilimo zitawawezesha wajane kuendelea kote nchini. Frida Okachi, NTV.
Huyu mjane.